Kutana na Yaa Asantewaa. Hadithi za kale zinaeleza kwamba kiti cha dhahabu cha Ashanti kilishushwa kutoka mbinguni. Kigoda hicho kinaaminiwa kuwa kimebeba mzimu wa taifa la Ashanti. Ni kitu kitakatifu zaidi katika utamaduni wa Ashanti. Mnamo mwaka 1900, ufalme wa jamii ya Ashanti uliokuwepo katika eneo linalojulikana sasa kama Ghana ulipambana na ukoloni wa Uingereza. Wakati mfalme wa eneo hilo alipolazimika kwenda kuishi uhamishoni, shangazi yake Yaa Asantewaa alipokea madaraka. Gavana wa Uingereza katika pwani ya dhahabu, jina iliyokuwa ikiitwa Ghana kwa wakati huo, alisisitiza kukaa katika kigoda hicho cha dhahabu, jambo ambalo ni kinyume na taratibu za utamaduni wa Ashanti. Lakini Yaa Asantewaa alisimama kidete na kuwatolea wito wanawake wa eneo hilo kupambana na mkoloni wa kizungu. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kile kinachojulikana kama vita vya kigoda cha dhahabu au vita vya Yaa Asantewaa. Akiwa na umri wa miaka 60, Yaa Asantewaa aliwaongoza wanajeshi dhidi ya mkoloni wa Kiingereza. Alijulikana kama mpiganaji wa kike. Baada ya miezi 6 ya mapigano, Waingereza walimkamata mtoto wake wa kike na kumlazimisha Yaa Asantewaa kusalimu amri. Alihamishiwa katika visiwa vya Shelisheli na baada ya hapo ufalme wa Uingereza ukalikamata kwa nguvu eneo la ufalme wa Ashanti. Hadi hii leo mfalme na malkia wa Ashanti ni watu wanaoheshimika katika utamaduni wa Ghana. Na Yaa Asantewaa anatazamwa kama mfano wa kuigwa kwa wanawake wa Afrika.